Basi kwa heshima kubwa ya pasta wangu mwenyeji wangu, aliona anapokuwa na mtu zaidi ya mmoja, anapokea wageni mbalimbali kutoka pande nne za mtaa wetu wa Nkuyu, akaona si mbaya na serikali iwepo. Uwepo wa serikali hapa, ndugu zanguni, hata kama ina mchango wa 1% kwenye ukamiliko wa maisha yetu ya kila siku, tunatakiwa tuitumie 1% kwa maana nzuri kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Yangu ni machache kwa niaba ya halaiki hii. Jambo la kwanza, ndugu zanguni, mkiwa kama wenyeji mnaopatikana ndani ya mtaa wa Nkuyu na wageni mliotoka mbali, ndugu zanguni, jiji la Mbeya tumepata changamoto kubwa ya gonjwa la mlipuko la kipindupindu, na hili gonjwa lipo, ni hatari na linatuletea shida na linaathiri sana pale wanapokutana mtu zaidi ya mmoja. Na hapa tulipo tuko salama, sina mashaka na hii mipaka inayo idefine mipaka ya Ebeneza Church chini ya mchungaji Haonga, lakini tukitoka huko nje hali si salama sana. Sisi hapa tuliopo, baba mchungaji, umeombea mengi, naomba ukirudi hapa uombee na hili. Hali ya kipindupindu jiji la Mbeya si salama, na bahati mbaya sana mimi mwenyekiti ni mwenyeji wa wagonjwa wa kipindupindu. Zahanati ninayoisimamia hapa kwenye kata yetu ndio inayopokea wagonjwa wa kipindupindu. Sasa hivi nimetoka pale, pamejaa, manake wagonjwa wapo na wanaathirika. Ndugu zangu, gonjwa la kipindupindu ni hatari sana, omba lisikukute. Sasa sipendi nije nikute mtumishi anayetoka kwenye madhabahu ya Haonga anaelekea pale chini. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuchukue tahadhari mapema. Maagizo ni mawili tu. Watumishi hapa mlipo mmependeza sana, huku kupendeza kuanzia nyumbani. Fanyeni usafi majumbani, fanyeni usafi mazingira yanayowazunguka, fanyeni usafi kwenye mipaka yetu, mshirikishe jirani, mkumbushe anapokosea, vyakula tunavyokula tuwe salama. Huyu Kristo tunayemtangaza, tunayemtukuza, anatutegemea tuwe na afya njema. Piga makofi na vigelegele. Tutaruka na kushangilia mpaka mbingu zifunguke tukiwa tuna afya njema, ndio tunachomwomba Mwenyezi Mungu. Basi kwa vitendo vyetu tuyafanye haya kwa kiwango kikubwa. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili ni jambo jema, tunaelekea kwenye kipindi cha kufungua shule. Ninaombeni sana, ushuhuda mnaoona hapa, amekuja mwalimu wa chuo, mnaye mchungaji msomi, mnalo benchi la watu walioiva katika imani. Hawa wote waliwekeza katika taaluma, hata kama ilikuwa ni taaluma ya kithiolojia, ilikuwa ni taaluma yenye mchango mkubwa. Wazazi, vijana, watoto mliopo hapa, majirani, kaendeleeni na maandalizi ya kuwapeleka watoto shule. Kizazi ambacho tunakitarajia kiwe ni kizazi cha taaluma. Na mimi niliyesimama hapa ni mwenyekiti mwenye dhamana ya wananchi ndani ya mtaa wa Nkuyu, ninayeamini falsafa ya taaluma. Naombeni wazazi, nitakapokwenda kufanya tathmini, basi nisikutane na mwananchi anayepatikana kwenye madhabahu ya Haonga ameshindwa kutekeleza majukumu ya watoto wake kule shuleni. Bwana Yesu asifiwe. Ninatamani nikapambane na watu wengine, lakini sio mpendwa anayepatikana hapa. Bwana Yesu asifiwe. Naombeni mlifanye hilo. Na la tatu la mwisho, naombeni nichukue nafasi hii kuwashukuru Baba Mchungaji Haonga. Siku kadhaa zilizopita ulipokea mwaliko wa vijana wangu walifika hapa, na moja ya jambo lililowaleta hapa ilikuwa ni kukusalimu, kukupa shukrani na kutangaza wazi serikali iko pamoja na wewe. Sambamba na hilo, tuliwatuma vijana wengine walikuja kuzungumza nawe juu ya kuonyesha mkono wa shukrani kwa baadhi ya wananchi. Bahasha yako ilifika ofisini. Maana ya bahasha iliyonenewa mbele ya madhabahu hii kuja kwetu sisi kama viongozi wa serikali ilikuwa ni mpango maalum kwamba tunapokwenda kufungua shule tunaamini kuna wazazi ambao mnapatikana kwenye mazingira magumu yanayowakwamisha baadhi ya vijana wenu kupata mahitaji. Serikali yangu kushirikiana na watumishi kama hawa ambao walikuwa wana nia njema, tumefanya mkakati wa kusaidia wanafunzi takriban 44 wapate vifaa shule. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ni tukio la heri, ni tukio la baraka ambalo ndani ya mtaa wangu ninakwenda kuzindua rasmi kitu kinaitwa mfuko wa faraja, na kuanzia kesho tarehe 5 inaenda kusaidia watoto 44 wapate vifaa shule. Tarehe 13 waende shule wakaelimike, na huo utakuwa ni utaratibu endelevu. Moja ya tukio lililofanikiwa ni kukamilisha mradi huo. Moja ya madhabahu iliyobariki hilo lifanikiwe ni madhabahu ya Haonga. Piga mgongo wa kelele, punga mkono na vigelegele tafadhali. Nikisema hivyo, pasta wangu Haonga, wewe ni mwenyeji wangu, nakupa mwaliko wa wazi. Naomba kesho saa 10 unayoyanena hapa kwa baraka, naomba na kesho uyanene pale kwa ajili ya wananchi wako, na natumaini Mmoja wa wanufaika watakuwa wanapatikana humu ndani. Kwa hiyo ninaomba sana ukaribie, na wananchi wote karibuni sana. Mimi ni mtumishi wenu, hii ni ya kwenu na ni kwa ajili yetu sote. Karibuni sana, tushirikiane. Nimeomba ridhaa ya kuzungumza nanyi mapema kwa sababu ninatumikia wananchi wangu masaa 24. Haya masaa 4 niliyoyatoa kwa ajili ya kuja kumpongeza kakaangu Ima, dada yangu Hellen, na kwa heshima ya mtumishi wangu ilikuwa ni kwa heshima yenu nyinyi wote wana madhabahu ya Haonga. Na mwisho wa siku mimi nitarudi hapa, huenda hata siku ninapopokewa huko mbinguni misa yangu isomewe hapa. Bwana Yesu asifiwe. Nikiwa na matumaini hayo makubwa, ninaomba kwa heshima ya pasta wangu pamoja na nyinyi halaiki nzima mniruhusu na mimi nikaendelee na majukumu mazima ya kutetea nchi yangu na kuwatumikieni nyinyi. Mbarikiwe nyote, asanteni sana.